Hamjaingia bado.
Sasa hivi kama mtu nyumbani kwako kakufumania, umechapika kitanda chako, godoro lako, kokochi lako, sakafu yako, nyumba ulipigilia mabati mwenyewe, kafika kakuning'iniza makofi mawili, kaondoka zake. Sasa unatoka huko ulikotoka huko, unamfuata nyumbani, matokeo yako unapata nini? Nakuuliza wewe, matokeo unayopata kitu gani?
Bwana. Tumekutana tena bwana, au sio bwana? Tumekutana tena bwana, tumekutana. Bwana, tupo kwa Mkapa kama kawaida. Siku ya leo Yanga Sport Club wana jambo lao bwana, wanacheza na timu ya Rivers kutoka Nigeria, shirikisho. Kama unavyoona mbwembwe za mzee Kigelegele bwana, mambo vipi?
Bwana, safi kabisa ndugu yangu. Tuko bomba, tuko bombastic kabisa.
Mzee Utopolo.
Niambie ndugu yangu, tumekutana tena.
Tumekutana tena.
Ila leo naona nimekuja na hii. Unajua ina maana gani?
Tunataka kuuliza hapa inakuwa
Unajua ina maana gani? Unajua hii ukiangalia vizuri, hii ni chujio. Sasa siku zote chujio waga inachuji vitu vizuri vizuri, inachuja vibovu vibovu inatupa huko. Vizuri vinakaa humu, vichafu inatupa huko. Na ndio maana hata wale watoto wa Mudi wameingizwa humu, wakachekecha papa papa papa, wakaonekana wabovu wametupwa huko. Ila vizuri vimebaki humu. Na huyu na leo na Rivers na yeye tunamuingiza humu, tunamchuja tunamtupa huko. Kwa hiyo michuano hii ya kimataifa haihitaji timu mbovu. Kwa hiyo timu mbovu sisi tunaichuja tunatupa huko. Na ndio maana sasa ukiwasikiliza wanakuambia amekufa kiume. Hivi waandishi wa habari wakati wanasema kwamba amekufa kiume, hivi daktari gani kathibitisha kwamba amekufa kiume?
kwa kule kule.
Wapi?
Kule kule uwanjani, mwenye uwanja mwenyewe, uwanja wa Mohamed wa tano.
Hivi kwa mfano mtu anaposema kwamba amekufa kiume, hivi kufa kiume kupoje na kufa kikike kike kupoje?
Kufa kiume si kama vile unatoka unaingia kwenye nani? Wewe mwenyewe
Nini? Yule na timu mbovu. Tulishamweleza mpira cha kubanga cha kubanga shapitwa na wakati. Na ndio maana hata Mama Samia juzi kati anasema kwamba Yanga kwanza nilifanya makosa, itakuwa wanapewa milioni 10 kwa kila goli. Ukiangalia Yanga akashinda bila hata mvua kule pakavu. Angalia yeye alivyocheza mitope hapa, mitope, mimaji, kakoga hapa, kaondoka kachafuka mwili mzima. Sasa katoka na kigoli kimoja cha tupili tupili. Wameenda kule, yuko wapi sasa hivi? Mwambieni sasa hivi uwanja wa ndege marufuku kwenda. Sasa hivi saizi yake Mbezi, Magufuli basi terminal kule kwenye vimbinyiko kule ndo saizi yake. Huko uwanja wa ndege huko tuachie sisi. Na hisi katika nchi yetu ya Tanzania kabla haijapata uhuru na baada ya kupata uhuru, ukianza kwenye ngazi ya vilabu, ukianza mpaka kwenye timu ya taifa, hakuna timu yoyote ambayo ishawahi kuingia nusu kwa fainali. Kwa hiyo sasa, kuanzia wewe mwandishi wa habari, kuanzia hawa watoto tunaona wadogo wadogo hawa, na hata Mama Samia mwenyewe jana akasema itakuwaje Yanga aingie nusu fainali, maana tunakwenda kuandika historia. Kwa hiyo na mimi nikienda pale, na mimi nakuwa mmojawapo katika watu walioandika historia.
Hamjaingia bado historia, hamjaingia bado nusu finali.
Unasema sasa hivi kama mtu nyumbani kwako kakufumania, umechapika kitanda chako, godoro lako, kokochi lako, sakafu yako, nyumba ulipigilia mabati mwenyewe, kafika kakuning'iniza makofi mawili, kaondoka zake.
Hamjaingia bado.
Sasa unatoka huko ulikotoka huko, unamfuata nyumbani, matokeo yako unapata nini? Nakuuliza wewe, matokeo unayopata kitu gani?
Mpira una matokeo matatu, na pia sio lazima ukisema bwana utafunga ukiwa nyumbani inatokea.
Wanasema kwamba mpira unadunda, na lazima udunde kwa sababu ule wa ngozi. Sasa yule mimi nakuja, amekuja kuangalia mwendo kasi za Mama Samia na kushangaa jiji la Mama Samia. Ila kwenye mechi za kimataifa kama nilivyokueleza, Simbilisi kaingizwa humu, kachujwa, kaonekana mbovu, tupa kule. Rivers na yeye leo tunamuingiza humu, anachujwa mabovu na tupa huko. Kwa hiyo mechi za kimataifa tunabaki watu wasafi, wachafu wote tunatupilia mbali. Kwa hiyo ndio maana unaona hata wewe mwenyewe leo unakuja kuingia kwenye historia. Mimi nimeingia kwenye mechi za kimataifa, sawa? Nimeingia robo finali kwa kumpiga mtu ambaye alikuwa kashindikanika, alikuwa hajafungika hata mechi hata moja, ina maana alikuwa hajapoteza mchezo hata moja. Nimekuja nimemgaragaza hapa Monastiri, Simbilisi kachapika na Raja Casablanca. Sasa kwa taarifa niliyoipata, Raja Casablanca nasikia ni mtoto, Wydad Casablanca ni baba, lakini sasa kumbe kimpira inavyoonekana huyu Wydad ni mbovu kuliko Raja Casablanca. Sasa wamekutana na Raja Casablanca, Wydad Casablanca. Sasa pale wamekutana pipa na mfuniko.
Unajua pipa na mfuniko akili zinalingana eh. Kuchukua mfuniko kuufunika. Sasa na wewe kumfunika mwenzio, huyo anaonekana na akili nyingi. Kwa hiyo Simbilisi kaonekana pipa, Wydad Casablanca ndo mfuniko kafika kamfunika yule Simbilisi na sasa
Okay. Kuna mchambuzi mmoja anasema kwamba shot on target mbili za klabu bingwa, au sio bwana, ni sawa sana magoli mawili ya shirikisho. Inakuwaje hapo?
Shot on target sasa na shot on target kwanza zinapatikana kwenye timu ipi?
Mbili za klabu bingwa
Sisi amecheza wapi?
kama hii Simba iliyokuwa anacheza.
Mimi nimemwona jana anaruka luka tu. Sasa Bareke yule, nilisema Bareke yule ni chakubanga chakubanga. Juzi kaingia kipindi kwenye mechi aliyocheza na Wydad Casablanca kule. Kaingizwa kipindi cha pili. Bado dakika hiyo hiyo kipindi cha pili zimemshinda bado katolewa. Chama niliwaambia watu wanasemaga mwamba wa Lusaka, niwaambia yule ataonekana mwamba kutoka Dodoma. Kule kapiga penalti kaangua nazi. Mimi nimesema timu ya Simbilisi ni cha kubanga cha kubanga. Na ndio maana sisi tulivyokutana kwenye mechi ya ligi kuu hapa, tukaona huyu sio kuchukua pointi tatu. Unajua amechukua pointi tatu, lakini ubingwa anachukua mimi. Yaani yule kanichelewesha, yani kamchelewesha mwanaume kula, ila kula kuko pale pale. Sasa kachukua pointi tatu, katoka na fly. Sasa yule lazizi wangu, mabuba wangu, unajua siku zote mpenzi, hata mkigombana, mwache akienda kwa wazazi, mwache aende kwa wazazi. Ila mimi najua akienda kitafuna tafuna, ipo siku atakuja kurudi, kama kilichomkuta Rivers. Kamkaba muuza visu, kazurua alikokwenda huko, mwisho wa siku amekuja kuzunguka, amekuja kutokea nyumbani kwa muuza visu, angalia kilichomtokea pale. Kwa sasa tumemgaragaza, sasa tunasema matokeo ya 2-0 kule tunayafuta. Leo Jumapili tarehe 30 tunaanza upya. Sasa sema wewe mwenyewe, kaja muda mwafaka. Tumezilipa mbili zile alizotupigaga goli moja na kule goli moja. Kwa hiyo sisi tumemlipia nyumbani kwake. Kwa hiyo sasa hapa hata amekuja muda mwafaka. Tena kaja kipindi cha mvua, udongo huu tunachimba kwa kufukuta na mikono tu. Sasa sema yeye mwenyewe, tumchimbie kaburi la futi ngapi? Hapa kuna kaburi la Simba la futi 3 lipo, Azamu la futi 2, TP Mazembe futi 3, sijui mwingine Monastir futi 2 si 3. Kwa hiyo huyu anakuja muda mwafaka. Anataka kukaa ubavuni mwa Simbilisi, anataka kukaa ubavuni mwa TP Mazembe, anataka kukaa ubavuni mwa Monastir, na atamke futi, tumzike futi 6, futi 7, futi 8, au tumzike aonekane kichwa kwa anaelewa namna hii. Alafu sisi tunaondoka zetu tunamwacha anaelea kule kwenye ile kaburi. Aseme yeye mwenyewe. Mechi imeisha hii ndugu yangu, na ndio maana hata wewe mwenyewe umetoka mapema. Unaona hata haiwezekani Yanga wapo kwenye historia. Kwa nini na mimi nikosekana? Yaani waliokuwepo katika uwanja huu yeyote anaingia kwenye historia leo. Nusu finali coming. Na sisi unajua ukiangalia hata uongozi wa Yanga wa GSM wakati anaingia pale Engineer Hersi alisema nataka nitoe Yanga hapa ilipo na kuifusha mbali. Unajua siku zote huwezi kutoka ng'ambo hii, haya, huwezi kutoka ng'ambo hii bila kwenda kule, yaani umelikuta bonde. Huwezi kutoka, umelikuta bonde, huwezi kutoka ng'ambo ukaenda kule. Na ndio maana ukiangalia jezi ina daraja. Sasa daraja hili tunavuka kutoka huku tunaelekea huku. Kwa hiyo sasa tunatoka kwenye nusu finali, tunaingia nusu finali kamili, tunaitafuta sasa finali. Sasa kwa huko kwenye finali kama mnamjua Yanga, ukimtengea kombe, ala la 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 la.
Bwana unaongea sana, unaongea sana, umeshaongea sana. Hebu tuongee kwanza na engineer hapa. Engineer, leo goli ngapi?
Mimi niseme kwa upande wa idadi ya magoli, watoto wangu au niseme wachezaji wa Yanga Africa Sports Club wanachohitaji ni fedha kutoka kwa mama. Mama ameshaleta ofa nyingi sana hapa kwa kuonyesha upendo alionao.
Milioni 10
Mwanzo alitoa milioni 5 5, wenzetu nao akajaribu akajichukulia nao, sisi tukachukua kama kawaida yetu.
ya taasisi alichelewa
Lakini sasa mama kaongeza, nimesikia akili mama kwa furaha yake kaongeza kusikia maneno matamu sana.
baada ya kusikia Ally Kamwe.
Nisikize basi, samahani kidogo. Kusikia tu kwamba yani kuna timu fulani zinafanya vizuri, akaona da, kwani siongeze tena motisha? Akaona niongeze 10 kwa goli moja. Yule kusikia 10 kwa goli moja akaamua atoke, hataki tena kucheza mpira, akarudi nyumbani. Huyu mwingine akasema mimi ndo nimeingia, nataka hizo 10 10 hizo, kama nikipata 5 6 milioni 10 10 hizo, inapendeza. Unajua milioni 10 hizi 2 20 ujue. Milioni 10 30.
Aliposikia anaongezwa akakimbia.
Akakimbia, akaona mimi bana nimepambana, mimi kwa nguvu yangu ilikuwa kidogo tu kuchukua milioni 5. Lakini milioni 10 10 hizi mbona mnaniongezea mzigo, siwezi. Kuna watu watachukua hizi hela. Sasa zamu ya watu wao ndio leo. Leo utaona mihela tu mingi mingi ikichukuliwa. Nampongeza pia hata kiongozi wetu mpendwa Bwana GSM, nimesikia habari zake kwamba naye amesema kwamba atatoa pesa za kutosha na kataja jamani eh?
Kata shilingi ngapi vile?
Kataja.
Milioni ngapi?
300.
Sasa milioni 300 ndogo, watoto hela ya supu akichanganya hiyo akachukua hela ya mandazi, yani sio mchezo.
Sio maandazi, supu.
Supu.
Kuna maandazi na supu, sio maandazi. Maandazi akisema kidogo chini akisema ni maandazi.
Mimi niseme siku ya leo ni hela watoto
Supu wewe Simba kule Idi. Mo kashindwa kwa Idi. Mo kashindwa kwa Idi. Kaka tu.
Yaani unajua kwa nini alishindwa kwa Idi Mo?
Anajua timu yake hivyo mbovu. Sio yote. Chama usipocheza kama Chama anavyotaka, kocha kaa pembeni. Basi nakufuata wewe Chama.
Ule upigaji wa penalty wa Chama ule
Awe.
Anabahatisha.
Anabahatisha.
yani Simba mimi kama
Kwa ashajua wacheza yani magolikipa wengi wanajua kwamba anayepiga iko hivi apeka kule.
mimi simpi tena.
Okay, Mzee Utopolo. Hebu tutabirie kwanza nani anatoka leo, nani anafunga goli?
Anafunga Fiston Kalala Mayele Benzema lazima teteme. Unaona bana? Huyo ni mtu hatari na ndio maana hata kimataifa watu wanamuogopa. Fiston Kalala Mayele yule yule Benzema wanaokotaga wenyewe kunyavu leo lazima yaokote. Yaani leo huyu tumemkosa kosa 4. Kamata kamata kamatia, tumemkosa kosa leo goli 4. Tunaweka historia kwamba tunaingia nusu fainali kwa kishindo tena kibingwa zaidi. Alafu yule aliyojifanya anatufunga kwenye ligi kuu, yule kama nilivyokueleza, yule mwacha Zulule, sisi tumempiga ile inaitwa Zubaisha Bwege kwenye fainali. Tunamwomba Azamu. Tunajua wanaenda robo fainali na kutana nani? Tunajua wanaenda kukutana na Azamu. Sasa tunaomba Azamu atuachie lazizi yetu.
Wapiga goli.
Tunamwomba tuachie, tunaenda kumkarabati Tanga yule.
Bwana sikiliza,
Baba sikiliza hii. Sikiliza hii. Wakati ule mpira kule unaisha wa Rivers, Mayele alimba, hatujamaliza, lete River, lete River. Sasa hata hapa sasa alivyotufunga Mayele huyo huyo alitoka hapa naimba, hatujamaliza, lete Robert, lete Robert, sulia kwenye fainali Tanga. Leo tunaenda tunamnyoa mpaka unao yule.
Eh bwana, neno moja kwa mashabiki.
Tunawaambia tushangilie kwa nguvu muda wote, tunapiga kipenga. Wanayanga wanashinda tena sana. Fiston Kalala Mayele goli mbili.
Goli mbili.
Mbili.
Naambia tunawasubiri kule Mkwakwani. Tunawasubiri kule wamechokoza nyuki, sasa tunawasubiri Mkwakwani kule. Tunawasubiri kwa hamu sana.
Eh bwana engineer, tunashukuru sana.
Mimi naomba niseme neno moja kumalizia kwamba leo mchezo utakuwa mzuri na washabiki wa Yanga wawe na furaha kama ilivyo desturi yao, wajue kabisa kwamba leo ndio siku ya kufanya au kutenda historia mpya ya taifa hili tangu miaka iliyopita. Asante.